Wana na wake zao wanawachinja. Fuatilia uone wanaume wanawakunja wake zao. Utakuta wametoka familia za ndondi. Hayo sio malezi, acha brother. Hata binti anayekulia mazingira ambayo mama hana adabu kwa baba yao, uwezekano wa kukosa adabu ukubwani ni mkubwa sana. Wakati mwingine mama akimtandika mtoto, mtoto anasubiri baba aje anashtaki na baba anamtwanga mama. Baba mwenye akili hawezi kufanya upuuzi huu. Sana sana atakachofanya ni kumuongezea mboko mtoto anayekwenda kushtaki. Mtoto akikosea mpe mboko, lakini usimpige kama mwizi wa kuku akawa sugu. Madhara ya kupiga sana ni mengi, hayo sio malezi, ni ushenzi. Lakini kutompa mboko kabisa mwanao atakupanda kichwani na kukusababishia balaa. Kwanza atakuendesha kama gari bovu na kujikuta umetukana walimu wake wote. Umegombana na majirani zako wote. Unadaiwa na maduka yote ya nguo za sikukuu kwa sababu mtoto akikosa nguo anazila kula. Ukikubali kuendeshwa na watoto wako, jiandae kulea wajukuu uzeeni. Zamani mtu yeyote alihusika kumwadhibu mtoto aliyekosea. Na ukiadhibiwa na kusema kwa wazazi wako umecha.